Naam, kwingineko ni kuwa mtu mmoja amefariki na wengine 46 kujeruhiwa baada ya treni ya abiria kuhusika kwenye ajali katika kijiji cha Kenya Marble Quarry kinachojulikana kama KMQ huko Kajiado Magharibi. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, treni hiyo iliacha reli mida ya saa 9 alfajiri kwenye ajali inayokisiwa kusababishwa na uharibifu wa miundombinu.
Ndiyo mabaki ya treni iliyokuwa ikielekea Kajiado kutoka Magadi ikiwa imebeba watu takriban 100. Ajali hiyo ilitokea saa 3, ilisababisha kifo cha mtu mmoja na wengine 46 wakajeruhiwa.
Nilikuta gari imeanguka, imeroll, watu wameshindwa kutoka, nikabidi nikapasua dirisha, nikawafungulia wakakuja.
Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa uharibifu wa njia ya reli unaosababishwa na wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu ndio chanzo cha ajali hiyo.
Hii mahali ambayo hii gari imeanguka sio mara ya kwanza. Hata mkiangalia upande hii iko bogi ilianguka tu ndani, na ukarabati ya hii daraja haijafanyiwa.
Kwanza kabisa hii daraja ndio imesababisha hii ajali, kwa sababu daraja ni ya mambao, gari pia inabeba mizigo na inabeba abiria. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano ya kampuni walete gari ambayo ni ya kubeba abiria tofauti na gari ya kubeba mizigo.
Waliojeruhiwa walitibiwa katika zahanati ya Mile 46 kabla ya kuhamishiwa hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Kajiado.
Wote ambao wamehusika na ajali waliletwa hata hapa katika Referral Hospital, wanatathminiwa, na wale ambao wanapatikana kwamba wako serious wanapelekwa katika hospitali ya Nairobi.
Most of the patients by and large are stable with just soft tissue injury, but we have some, quite a number, around 10, that we are referring to Nairobi Hospital because they have multiple fractures and head injury.
Treni hiyo ya abiria ambayo inasimamiwa kibinafsi na kampuni ya Tata Chemicals Magadi hulipisha shilingi 70 kama nauli kwa safari ya umbali wa takriban kilomita 135. Nancy Okware, Darubini.